Nakulela mwanako mama ukiwa nikijanja ninaona mama yako baba yako sina kitu naliokiwa ngoteni mwanangu mama yako kiwa.
Yaani umekaa kabisa mtoto wa kiume umevaa kanzu hiyo. Waislamu mwisho wa siku wa kukamatwa kutia mikofi. Au unaimba segere ili weje umevaa kanzu? Na unachambua mchele mtoto wa kiume umekaa unachambua mchele kama hivyo jamaa.
Shatoka kuswali hapa kaona nataka nipate kitu
Wewe usitafute lawama na watu. Tumeelewana? Hilo vazi uliovaa. Fanya ujinga wako kwa tumbo wazi. Tumeelewana? Kama mjinga mwenzio hayupo nyumba hii umepewa uchambue mchele, basi chambua mchele kimya kimya, usipige sie kelele.
Lakini Jumaa Karimu leo.
Lazima karibu haya unaimbaje segere umevaa kanzu?
Biriani Day kiongozi.
Wewe. Wewe mbona kwa boya boya mshikaji wangu wewe? Eh, Tibiki. Yaani umezidi kuwa poyoyo, umezidi kuwa yani tafrani yani kama wewe mboga ni mnafu sijui nikwambie. Au Chinese eh.
Oh, basi.
Una shida gani kama mkubwa?
Jaribu kufikiria basi.
Eh?
Maji nitamwaga tu basi.
Kakandie miguu ya maji kama sio kuma kakandie miguu. Huyu mtoto umekaa ubadiliki, umekaa upo upo tu. Yaani umekaa kama mtoto fulani watoto nani waliitwa sura mfanano.
Maboizi. Maboizi.
Sio maboizi. Wote mtu akufanya kama ndondocha mwanamke hata kama yuko ndani ananisikia pote mimi bwana ni mbaya. Mimi bwana ni nuksi nyumba hii. Hiyo nataka nikwambie. Sio naondoka. Mimi bahati sikai na uchafu. Ukifa unaelewa ukioza na kutoa nje nikwambie. We mzembe, we za mwamwa, bwege nazi na machero ulikuwa na uoni. Umekaa penda kulelewa, umekaa na nywele zako una vipara huku juu nikwambie hizo nywele una vipara vipara huku juu nikwambie. Nenda hata saluni, niweke form soap. Una hela una hapa tupige pesa upo huku. Na midole yako kama tangawizi hiyo. Midole mikubwa. Umekaa mama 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 mtoto wa kiume unafanya unaimba imba hivi. Uboya huo.
Nakuelewa.
Njoo nikutafutie kazi. Mwili wako wa kazi, njoo nikutafutie kazi.
Na mwenyewe ni mtu wa kazi, siwezi nikaacha kazi.
Sasa mtu wa kazi unapika mchele rafiki yangu kama mama.